Kwa hivyo Nabii Allahi Shuaibu anawaambia jamaa zake, anawaambia nini? Anawaambia ya qaumi, enyi jamaa zangu, maadamu hamuitaki haki, i'malu ala makanatikum, fanyeni mnayoyafanya kwa mujibu wa imani zenu, kwa mujibu wa mipango yenu. Kama mshafika duniani, fanyeni mnavyotaka. Inni amilun, na mimi natekeleza amali ibada kwa mujibu wa maelekezo aliyonielekeza Allah subhana. Maneno haya tahdidun shadidun, ay i'malu ala tariqatikum inni amilun ala tariqati, mimi nafanya ibada kwa mujibu wa njia zangu alizonipa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada. Sawa eh? Na huwezi kufika kwa Allah ukiwa salama kama hukufuata njia alizozileta yeye mwenyewe Allah. Sawa? Huwezi kufika salama kwa Allah kama hukufuata njia alizozileta yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ufike salama kwa Allah, umuangalie Nabii Muhammad amekuja na njia zipi. Njia hizo ukizifuata ndizo zitakazokufikisha salama kwa Allah tabaraka wa taala. Anatangaza Allah kupitia mtume wake, kul, sema Muhammad, uwatangazie watu, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mwampenda Allah, mwapenda mupate radhi zake, mwapenda mukaishi katika kheri zake, fattabiuni, mimi ndiyo njia, nifuateni mimi, mimi niko mbele yenu kama kiongozi. Fattabiuni yuhibbukumullah, ndiyo Mungu atawapenda. Huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu kama Nabii Muhammad hujamfanya njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh? Nataka nikwambie tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao amezaliwa kiumbe bora kabisa kuliko kiumbe yoyote, kiumbe bora kama tulivyosema, kuliko Arshi, kuliko Jibril, kuliko kiumbe yoyote. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad tusingelikuwa Waislamu. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad, ile Lailatul Qadri isingelikuwapo. Lau sikuzaliwa Nabii Muhammad, ile yaumu Arafa isingelikuwapo. Lau si Nabii Muhammad, ile Ashura isingelikuwapo. Lau si Muhammad alayhi salatu wassalam, tusingelikuwa na sala tano. Kwa hivyo uzazi wa kuzaliwa Nabii Muhammad kwetu sisi akbaru ni'matin, ni neema kubwa kuliko neema yoyote katika neema ambazo Allah ametuneemesha. Huo Uislamu ndio akbaru neema, lakini usingelikuwa nao kama sikuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Furahi sana kwa kuzaliwa Nabii Muhammad. Unafurahi vipi? Ishi na mafunzo yake. Tumefahamiana? Siku ya Kiyama ndiyo bwana ambaye wataendewa mitume wote, wote watasema hatuna nafasi ya kwenda kusimama mbele za Allah. Wote wataelekeza nendeni kwa Nabii Muhammad. Ndiyo Nabii Muhammad atakaye kwenda kuuombea umma ulimwengu wote, Mwenyezi Mungu apitishe hukumu zake, ni Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi lhadithi lamimi, sina wa kumkimbilia siku ya Kiyama isipokuwa wewe Nabii Muhammad ukaniombee mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini elewa, famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Soma utakavyosoma kumuhusu Nabii Muhammad, yeye ni mwanadamu, lakini uelewe ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote. Tunakwenda pamoja eh?
I'malu ala makanatikum inni amil, na mimi nitafanya amal kwa mujibu wa njia alizoniletea Allah subhana. Ay uthbutu ala ma antum alaihi, bakini na kile mlicho nacho, minal kufuri wal adawati, sawa wa ta'dhimi dunya. Fa ana thabitun ala alislami, mimi nathibiti katika Uislamu, walmusabara, na hapo ntajifunga na subra. Uislamu unataka subra, Kutekeleza twaa kunataka subra, kwa sababu twaa haina mwisho hapa duniani, Ushafahamu? Ya ayyuhalladhina amanu, Mungu anasema hivyo, alafu anasema taqullaha, enyi mlioamini. Mwisho wa ibada sio imani tu, endeleeni kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu mpaka siku utakayokuwa unatoa shahada. Sawa? Na maaswi kadhalika, unatakiwa uwe na subra ya kuyaepuka maaswi mpaka siku utakayoingia kaburini mwako. Hakuna siku ya kusema nimeacha siku nyingi kufanya dhambi fulani, angalau leo. Ushafahamu? Sahi, anasema Mwenyezi Mungu, saufa taalamun, kwa hizo imani zenu, kwa hayo mambo yenu, kwa hayo machafu yenu, saufa taalamun, baada ya muda mtakuja kujua, hasara zake. Man yaatihi adhabu yukhzihi, nani ambaye atajiliwa na adhabu ambayo itafanya kumdhalilisha, Kwa sababu hawa watu wa Nabii Allahi Shuaibu katika suratu Shuarai walimfanyia kejeli Nabii Allahi Shuaibu, wakamwambia fa asqitu alaina kisafan mina samai, tuangushie pande la mbingu litufunike, in kunta mina sadiqin, kama wewe ni mkweli, sie tuko tayari kufa kuliko kukuamini wewe. Yani hayo ni maneno ya kejeli na kumkatisha tamaa. Yani wako tayari wafe, lakini wasimfuate Nabii Allahi Shuaibu. Sawa, ndio Mungu anasema fasaufa ay saufa taalamuna, mtakuja kutambua baada ya muda, man yaatihi adhabu yukhzihi, nani atakayejiliwa na adhabu itakayokuja kumdhalilisha, Ay saufa taalamuna alladhi yaatihi adhabun yudhilluhu, itakayomdhalilisha, wa yuhinuhu, na itakayomfanya kuwa kumfanyia ihana, yani kumfanya duni. Wa man huwa kadhibun, na siku hiyo mtajua muongo ni mimi Shuaibu au waongo ni nyinyi munayeabudu wa ibada ambazo hazikuja mfumo wake kutoka kwa Allah. Muongo ni nani? Mtakuja kujua siku hiyo. Lakini siku ambayo unakuja kujua hayo, wakati huo kujua kwenyewe hakuna tena manufaa, Tambua leo, leo ndio zinduka, usingoje kesho, pengine kesho hufiki. Rudi kwa Mola wako leo. Subhanallah. Wa man huwa kadhibun, ay wataalamuna man huwa alkadhibu, mtakuja kujua nani yule muongo anayesema uongo, mtakuja kujua siku hiyo. Nabii Allahi Shuaib bado anawasihi watu wake, sawa? Wartakibu, ngojeeni tu, wartakibu, ngojeeni, inni ma'akum raqibun, na mimi niko pamoja na mimi ninasubiri. Nyie subirini mukifanya yenu, na mimi ninasubiri nikifanya yangu. Watu wa dunia waache na dunia yao, na wewe mtu uliyomchagua Mungu, chagua Mungu wako, fanya yaliyo mema. Siku ya Kiyama mtakwenda kukutana, nani aliyekula hasara. Shafahamu? Usihuzunike kwa sababu hapa duniani hujapata fupa. Shafahamu? Wakati mwingine mafupa yenyewe hayo wachinjaji hawajui hata hukumu ya kuchinja. Umeelewa? Maana kuchinja kuna hukumu. Mwingine anachukua kuku saba wakienea tu hapa katika anawakata wote pyu.
Ushafahamu? Na mwingine anakata kwa madoido, kwichu kwichu, ananyanyua kwichu kwichu, huyo kuku haramu kula huyo. Ushafahamu? Kwa hivyo likikukosa wakati mwingine fupa la dunia, mshukuru Mwenyezi Mungu, bora ishi na vibua na tonge kwa tonge. Ushafahamu eh? Kila mwenye neema nyingi hisabu yake nzito baba. Ushafahamu? We mwenye shilingi 10 hisabu yako nyepesi, lakini mtu mwenye mabilioni atawekwa kitako aulizwe. Ushafahamu? Siku ya Kiyama yule mfalme mwadilifu, yule mfalme mwadilifu, iyo hisabu yake atajuta, kwa nini mimi niliwaongoza? Yani atatamani kwamba asingeliwaongoza hata watu hao, hata watu wawili. Atatamani kwa nini niliwaongoza watu wale. Lakini leo subhanallah, kila mtu anakwenda mbinguni, anakwenda wapi? Mwenye kuzika mtu, mwenye kuzika kondoo, mwenye kuzika mbuzi, mwenye kwenda kukitutua kitoto kichanga kaburini ili apate kushinda yeye. Mtume anamwambia Aba Dharri, tahadhari sana, sigombee huko. Hapa duniani unaweza ukashangilia, lakini fasatakunu nadamata yaumal qiyama, siku ya kiyama utakwenda kujuta. Hey, lakini mchuzi mwekundu utakukosa. Walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya kuangamizwa watu hawa, najaina Shuaiba, tulimuokoa Nabii Allahi Shuaib, walladhina amanu ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye katika imani, tuliwaokoa birahmatin minna, kwa rehma zilizokuwa zikitoka mbele zetu. Anasema Allah tabaraka wa taala, siku zote watu wema inapokuja adhabu Mwenyezi Mungu huwaokoa, hawaachi. Toka tulikotoka, Nuhu aliokolewa na watu wake, Ibrahima aliokolewa na watu wake, Lutu aliokolewa na watu wake, kadhalika Hudi, Saleh na wengine. Watu waliomuamini Allah siku zote Mwenyezi Mungu hawaachi mkono. Sawa? Ndio anatuambia Allah, walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, najaina Shuaiba, tulimuokoa Nabii Allahi Shuaib walladhina amanu ma'ahu, na wale alioambatana nao katika imani tuliwaokoa birahmatin minna, ay walamma jaa amruna biihlakihim najaina Shuaiba walmu'minina ma'ahu. Kwa nini? Bisababi rahmatin adhimatin minna lahum, kwa sababu ya rehma zilizokuwa kubwa zikitoka kwetu kwa wao. Mvua Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, walladhina amanu mahu birahmatin minna, ay walamma jaa amruna biihlakihim najaina Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina walmu'minina maahu, na waumini pamoja naye, bisababi rahmatin adhimatin minna lahum. Wa akhadhatil ladhina dhalamu as-sayhatu, wale makafiri waliokuwa wakijifanya ndio wenye nchi, waliotaka kumuhamisha Shuaibu atake asitake, waliosema maneno ya Shuaibu hayafahamiki, waliodai kwamba unataka kutuendesha katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu anasimulia watu hawa walichukuliwa saihatul adhabi, na ukelele wa adhabu. Ai wa akhadha ulaika dhalimina saihatul adhabi. Qala al-Qurtubi, Imamu Qurtubi anasema saha bihim Jibril, aliwapigia ukelele Jibril, saihatan, ukelele mmoja tu, fakharajat arwahuhum, zikatoka roho zao, min ajsadihim, kutoka katika mili yao. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala.
Anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana kwamba aliwachukulia hatua kwa ukelele mmoja tu, lakini katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu aliwapelekea tetemeko la ardhi. Tayib. Katika aya nyingine anasema fa akhadha adhabu yaumin fa akhadhahum adhabu yaumin dhulla innahu kana adhaba yaumin adhim. Kwa hivyo walichukuliwa na adhabu tatu tofauti tofauti katika kuwaangamiza watu waliomkataa Shuaibu. Matokeo yake Allah anasema fa asbahu, wakawa watu hao fi diyarihim, katika majumba yao, jathimina, wamekufa wakiwa wamepinda magoti, Ai mauta hamidina, wamenyamaza, la harakata bihim, hakuna anayetikisika. Qala Ibn Kathir wa dhakara huna, ametaja hapa Mwenyezi Mungu annahum, kwamba watu hawa atatuhum sayhatun, uliwajilia ukelele. Wa fil a'rafi anasema rajifatun, wa fi shu'arai anasema adhabu yaumi dhulla. Wa hum ummatun wahidatun, na huu ni umma mmoja. Ijtama alaihim yaum adhabihim, palikusanyika kwao siku ya adhabu zao. Hadhihi nakmu kulluha, mateso yote haya Mungu aliyamimina katika nchi ya wakorofi, watu waliokuwa hawakumtaka Allah. Wa innama dhukira fi kulli siyaqin, pametajwa katika kila siyaki ma yunasibuhu, kile kinachonasibiana na siyaki hiyo. Allah anasema aliwazima watu wa mji huo, kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba jana hawakuwepo, ukawa mji kimya. Kwa hivyo Allah anaweza kuwazima watu hata sekunde kubwa ikawa kama hawakuwepo. Kaan lam yaghnau fiha, utafikiri hawakuwepo katika nchi hiyo. Ai kaan lam ya'bathu wa yuqimu, kama kwamba hawakukaa fi diyarihim qabla dhalika. Ala bu'dan limadyana, Mungu anasema umbali wa rehma uwathibitikie wale wakazi wa Madian waliomuasi Allah, kama baudati Thamud, kama walivyokuwa mbali na rehma za Allah kabila la Nabii Allahi Saleh, watu wa Thamud waliomuasi Mola wao. Insha Allah hapa tutamaliza kwa leo, tusimame. Wiki ijayo tutakuja kuondokea katika kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Allahumma ya Rabbana wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ja'alna mutamassikina bikitabika wa sunnati rasulika. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bis-salihin waj'alna ya rabbana min ashabi jannatika jannatin na'im birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.